Tuliitiwa kupona.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Ni shukrani kubwa tena mbele za Mungu wa mwanzilishi
So grateful again before the God of the founder
tukusanya katika kusanyiko hili
to assemble us here in this gathering,
ambalo ni kusanyiko kuu.
which is a very great gathering.
Wewe Mungu aliyekupa nafasi hii,
If God has given you this opportunity, use it very well.
tumia vizuri. Sikiliza neno la Mungu,
Listen to the word of God.
pokea neno la Mungu,
Receive the word of God.
itikia la Mungu.
Respond to the word of God.
Mungu atafanya kazi kwako.
God will work with you.
Kile ambacho kilichokuleta
Whatever brought you here,
au matatizo uliyoko nayo
or maybe the complications that you have, or maybe whatever problem you have, or maybe the need you have,
ama shida uliyoko nayo ama hitaji uliyoko nalo, Mungu wa mama yetu mwanzilishi yuko tayari kushughulikia.
God of our founder mother is ready to attend to you.
Amini kupata, yeye hata kuacha.
He won't forsake you,
Usiseme watu ni wengi, pengine hata niona.
saying there's so many people, maybe he won't see me.
Yeye anakuona.
He's seeing you.
Na Mungu yeye anajua unachokihitaji.
And God knows what you need.
Unapopokea nabii, unapomsikia nabii, unapomsikiliza nabii, kile unachokihitaji utakipata.
Whenever you receive a prophet, whenever you hear the prophet, whenever you listen to the prophet, whatever you desire, you will get.
Na utakapomsikiliza lakini usimpokee, hakutafanyika jambo lolote.
And whenever you listen to him, but then you don't receive him, nothing will ever be done to you.
Ile ilikuwa ni funguo ya mema yako.
And that was a key for your good.
Ile ilikuwa ni funguo ya baraka zako.
That was the key for your blessings.
Kule kusikiliza na kumpokea nabii.
By listening and receiving the prophet.
Wengi ndugu zangu tumepokea mambo mengi, au wengi tuna elimu nyingi tofauti tofauti, lakini ili kimungu kiwepo au kifanyike kwako, kupokea nabii anayewekwa mbele zako.
Many of us have received so many things. And we have so much knowledge, different knowledges. But then for the godliness to be there, or maybe to be done to you, receive the prophet that is kept before you.
Si manabii bali nabii.
Not all prophets, but only one prophet.
Ndio posa Musa, ndugu zangu, alipokuwa pale Misri pale, watu walikuwa ni wengi pale, lakini Musa ndiye alishukiwa na Mungu yeye peke yake.
And that's why Moses, my brethren, when he was in Egypt, there were so many people there, but it's only to Moses that God descended upon.
Mungu hakushuka kwa kila mtu, bali Mungu alimshukia Musa, akazungumza na Musa, akamwongoza Musa, na Musa akazidi kunyenyekea.
God didn't descend to everybody, but God descended on Moses and talked to Moses and guided Moses, and Moses became so humble.
Na wana Israeli, ndugu zangu, walivuka kwa salama.
And the Israelites, my brethren, crossed very safely indeed.
Je, na wewe nawe unapenda kuvuka kwa salama?
So how about you? Do you like to cross well safe?
Maana unaweza kuona amezuka au ameinuka, mtu anasema hata mimi nami ni nabii.
Well, you find that it's come, or maybe it's raised. And one says, I'm also a prophet.
Ni sawa, si vibaya, ni vizuri, lakini Mungu anachagua mtu mmoja.
It's okay, it's not bad, but God will always choose one man.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja azungumze naye, anene naye, yeye ndiye atakayempa kuongoza.
One man that he may talk to, that he may speak to. He's the one who will give him to lead.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu, ndugu zangu, Mungu huzungumza na mtu aliyemchagua yeye mwenyewe, si kila mtu.
Hallelujah. Therefore, God, my brethren, God talks to somebody. Whoever he'll choose. Not everybody.
Haleluya. Kwa hivyo neno la jana ndugu zangu ni neno muhimu sana.
Hallelujah. Therefore, yesterday's word, my brethren, it was a very important word indeed.
Hivi kila mmoja ametoka nyumbani kwake amekuja kumwabudu Mungu.
Right now, everybody's coming from his house, has come to worship God.
Mungu anakuona heshima yako kuja mbele za Mungu.
God is seeing you, your honor of coming before God.
Umeacha shughuli zako lakini ukasema wacha niende nikamwabudu Mungu.
You've left your businesses, but then you said, I'm going to worship God.
Mungu anakuona heshima yako kwake
God is seeing your honor to him.
na anakuona hitaji lako,
And he's seeing your desire.
yeye analiona hitaji lako.
He's seeing your need.
Nami na hakika ndugu yangu, mimi nilizaliwa mwana wa kifafa, nikazunguka, nikazungushwa na baba na mama kutoka udogo wangu, nikakosa hata kusoma sababu na kifafa.
And I'm sure, my brother, I was born epileptic. I moved around. My father, my mother made me go round from my youth. I couldn't even go to school because of the epilepsy.
Nilipokuja katika imani hii nikaambiwa ni dhambi ulizozifanya.
When I came into this faith, I was told these are the sins you committed.
Hasa nikijiangalia huu ugonjwa nimeonuka nao kutoka udogo wangu, kabla sijajua pengine kutenda mabaya, lakini nikaambiwa hiyo ni dhambi yako.
And then when I look at myself, I was sick from my youth, before knowing doing anything evil. But then it was said that was my sin.
Nikaambiwa kulikuwa na kipofu mmoja, naye alizaliwa akiwa ni kipofu, lakini alipoponywa aliambiwa, tazama usije ukatenda dhambi tena.
I was told there was one blind man, and he was born blind. But when he was healed, he was told, now look, lest you commit sin anymore.
Nikakubali ndugu zangu, nikaambiwa kuna dhambi ambayo unaweza kuzaliwa nayo au kizazi cha dhambi.
I agreed, my brethren. I was so told there's a sin that can be born with, or maybe a generation of sin.
Nilikubali 100 kwa 100.
I agreed 100%.
Nami nilipoombewa ndugu zangu, kutoka mwaka 79 mpaka leo sijaanguka na kifafa tena.
And when I was prayed for, my brethren, from 1979 up to today, I have not fallen down with epilepsy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Therefore, my brethren,
Mungu alikuita, Mungu anakuhitaji, anakupenda sana.
God called you. God needs you. He loves you very much.
Na wewe unazidi kumpenda Mungu, zidi kujitoa kwa huyo Mungu, kusikiliza la Mungu linasema nini, na je Mungu anataka ufanye nini.
And you continue loving God. Continue volunteering yourself to God. You listen to what the Word of God says and what God wants you to do.
Fanya kama vile Mungu anavyozungumza nawe.
Do exactly what God is talking to you about.
Haleluya. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu ndugu zangu
Hallelujah. Therefore, my beloved brethren, God, my brethren,
hakukuita,
didn't call you.
hakukuita, hakukuita, hakukuita uwe mtu mchafu,
He didn't call you. He didn't call you. He didn't call you to be a dirty man.
hakukuitia hilo.
He didn't call you for that thing.
Na kama tulitenda hayo machafu, lakini Mungu sasa vile alivyokuita, yeye hakukuitia uchafu,
And if you committed all the dirty things, but now God has called you. He didn't call you for that. Not at all.
hakukuitia uchafu.
He didn't call you for any dirt at all.
Sasa alipokuita, yeye alikuita kutakasa, lakini kule kutakaswa mpaka utakapokubali wewe mwenyewe.
Now when he called you, he called you to cleanse you. But then being sanctified, you must accept this yourself.
Maana hilo si neno la kuwa pengine utashauriwa na mtu, hilo ni neno la yeye Mungu mwenyewe.
But that's nothing to be consulted by anybody. That's a thing of God himself.
Amekuita, uko mbele za Mungu, unaenda pengine kuabudu pahali popote pale, unampenda Mungu sana na unamtumikia Mungu sana, lakini Mungu hakutuita.
He has called you. You're before God. Maybe you go to worship at any place whatsoever. You love God very much and you serve God very much. But God didn't call you. Yep.
Hakutuita, hakutuita ili tutende machafu, ili tuchafuke tena.
He didn't call us. He didn't call us so that we may commit evil things. Then we become dirty again.
Tulikuja kweli mbele za Mungu tukiwa wachafu, ili huyo Mungu aweze kututakasa.
We came before God while dirty, so that the God may be able to cleanse us.
Haleluya.
Hallelujah.
Pasaka ndugu zangu ni siku ya kutakaswa.
Easter is the day of sanctification, my brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui wewe ndugu yangu kama ulitia uchafu.
I don't know whether we call for anything that.
Mungu hakukutia uchafu,
God didn't call you for any dirty thing.
alikuita mtu utakasike.
He called you to be sanctified.
Je, ndugu yangu mpendwa, ulifanya hayo machafu huko duniani?
Now, my beloved brother, you committed all the dirty things out in the world there.
Na je, hata mbele za Mungu ndugu yangu, ile unapomwabudu Mungu
But then now you come before God, now you're worshiping God.
huo unaendelea na uchafu tena?
Do you go on doing the dirty things again?
Iwe kweli ni mwito wa Mungu huo?
Is that the call of God?
Tusome Biblia ndugu zangu, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 fungu letu la 7,
Let's read the Bible, brethren. 1 Thessalonians chapter 4, verse 7.
ili kusudi hata wewe nawe ujue
For you to know also
Mungu alichokuitia ni nini.
what God called you for.
Maana Mungu hakukuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
For God hath not called us unto uncleanness, but unto holiness.
Mungu ndugu zangu hakutuitia uchafu, bali alituita kwa sababu ya kutakaswa.
My brethren, God did not call us for any, but he called us for sanctification.
Na Mungu ni kipenzi cha mwanadamu, ndio posa akamtoa mwanawe pekee hata akafa msalabani.
And God before the human being, that's why he gave out his only begotten Son to die on the cross.
Kuonekana wewe muhimu sana, wewe mtu muhimu sana kuliko kila kitu ulicho nacho.
To be seen that you are very important. You are a very important person indeed. More than anything that you have.
Lakini Mungu ndugu zangu hakutuita tuwe wachafu, alituita tutakasike.
But then God, my brethren, didn't call us to be dirty. He called us to be cleansed.
Je, wewe ndugu yangu uliitwa na mwito gani?
Now then, my brother, with what call were you called?
Pasaka hii ndugu zangu ni Pasaka ya kutakasika.
This Easter, my brethren, is a day for cleansing.
Neno la Mungu ndugu zangu ni kweli.
The word of God, my brethren, is very true.
Mwito wako ulioitiwa na Mungu, mwito wako ulioitiwa na Mungu.
Your call, which you're called for by God, your call that God called you for.
Hata unaweza kumwona mtu yeye ameamua kule kutakasika, anapenda kumpendeza Mungu.
You can see somebody, he has decided to be cleansed. He wants to please God.
Utamuona kama ni zaka yuko huko, kwa sababu hilo ni la Mungu, anatimiza hilo la Mungu.
You'll see him. If it is tithe, he'll be there. Because that is of God. He fulfills that of God.
Kama ni shukurani yuko huko, anatimiza la Mungu, maana anataka kupendeza Mungu.
If it is thanksgiving, he'll be there, fulfilling the word of God. Because he wants to please God.
Kwa sababu huu ndio mwito tulioitiwa.
Because this is the call that we are called for.
Umebeba mzigo wako, umelemewa na shida zako, una matatizo mengi sana, au una magonjwa yaliyokulemea, ili kusudi ya magonjwa yaondoke haya.
You've carried your luggage. You're heavily burdened by your problems. You have so many things, problems. I mean, you have so many heavily burdened by sicknesses. Now all these things to be removed, Jesus the Son of God,
Yesu mwana wa Mungu, vile utakavyomkubali, vile ulivyomujia, ana uwezo wa kukutakasa.
the way you will accept him, and the way you have come to him, he has the power to cleanse you.
Kama ni magonjwa akuponye, kama ni shida uliyokuwa nayo akuondolee, kama ni matatizo akuondolee.
He can even heal you of your diseases. He can remove all your problems. He can remove all your problems.
Yeye ana uwezo huo.
He has that power.
Lakini tazama mwito wako ulioitiwa.
But look at your call that you're called for.
Haleluya. Je, mwito wako ndugu yangu ni gani?
Hallelujah. Now, what is your call, my brother?
Mbona bado angali na hasira?
Then why do you still have that anger?
Mbona bado angali na tamaa mbaya?
Why do you have that evil lust?
Mbona bado angali mchoyo?
Why are you still very selfish?
Mbona bado na tabia mbaya?
Why do you have a bad habit?
Mbona bado angali na mwendo mbaya?
Why do you have a bad manner of life?
Au na matendo machafu bado angali nayo?
I mean, you still have some dirty actions.
Lakini huo si mwito ambao Mungu aliotuitia.
But that's not the call that God called you for.
Biblia inasema hivi, geukeni kwa ajili ya maonyo, nami nitamwagia roho wangu.
That's what the Bible says this. Turn for prayers, and I'll pour down my spirit unto you.
Na ni Mungu anasema hivyo, uweze kugeuka katika matendo yako uliyokuwa nayo.
And it's God who said that. There may change in the deeds that you had.
Kama ulikuwa humtumikii Mungu, sasa umeingia kanisani, unamtumikia Mungu kabisa.
If you are never serving God, now you've come to the church, you start serving God completely.
Maana zamani ulikuwa humtumikii, maana pengine ulikuwa unatumikia miungu mingine.
Because some time back you were not serving him because you're serving some other things.
Sasa unasema vile nilivyookoka, kile nilicho nacho nitamtumikia Mungu.
Now you say, now that I'm saved, whatever I have, I'll serve God with it.
Je, mwito wako ndugu yangu?
Now you are called then, my brother.
Dhambi ni mbaya,
Sin is evil, it's very bad.
dhambi ni mbaya.
Sin is evil.
Mwito ulioko nao
The call that you have.
hivi, tumeletwa mbele za mtumishi wa Mungu kuja kujitakasa.
Right now we brought before the servant of God to come to cleanse ourselves.
Je, wewe utakubali kutakasika?
Now will you agree to be cleansed?
Utakubali kutakasika?
Will you agree to be cleansed?
Hata ukirudi urudi tofauti, maana mwamuzi ni wewe mwenyewe.
So when you go back, it will be different. Because you're the only one who can decide.
Utakubali kutakasika?
Will you accept to be cleansed?
Haleluya!
Hallelujah.
Utakubali kutakasika ili hata ukirudi urudi mtu tofauti.
Will you agree to be cleansed? So that when you go back, you go as a different person.
Haleluya! Mpaka mtu atakapokuona yeye anakushangaa,
Hallelujah. So when one sees you, he'll be amazed about with you.
ni yeye kweli huyu?
Is he the same man, this one?
Mbona anabadilika, amebadilika?
Why is he so changed?
Amen.
Amen.
Je, ndugu zangu wapendwa, utakubali wewe mtu tofauti?
Then, my beloved brethren, will you agree to be a different person?
Mungu hakututia uchafu ndugu zangu, bali Mungu alituitia utakaso,
God didn't call us for any that, my dear brethren. But God called us for holiness, to be cleansed.
kutakasika. Na hiyo ndio njia ya kumwona Mungu.
And that's the way to see God.
Mungu anatupenda na Mungu anazungumza nasi, lakini neno utakaso,
God loved us, and God is talking to us. But being cleansed.
hii ndio njia ambayo inapendeza Mungu, kutakasika.
This is the way that pleases God. To be cleansed.
Umeokoka, umeombewa, mwatafuta kutakasika.
You're saved, you've been prayed for.
Mungu hakutitia uchafu ndugu zangu,
God didn't call us for anything that, my dear brethren.
Mungu alituitia utakaso, tuweze kutakasika.
God called us for holiness, that we may be cleansed.
Mimi nilikuja katika imani hii, sio kusema pengine sikuwa na dini yangu, nilikuwa na dini yangu, tena dini nzuri ambayo ilikuwa nakula kila kitu.
When I came into this faith, not that I didn't have my religion, I had my religion. And I had a good religion in which I was eating everything.
Lakini nilipokuja hapa nikaja kwa dini ambayo ina sheria kwamba hii wacha hii.
But when I came here, I was given some laws and conditions, live this, don't do this.
Na kumbe ndio njia ya kumuona Mungu, akupendeza Mungu.
And yet that's the way to see God, that's the way to please God.
Kawa na matatizo ya uzazi sana.
I had so many problems about birth giving.
Mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye mbele zetu, ndugu zangu, akaja akanipa tu nyimbo peke yake kwamba wewe huo ukiimba, mimi mzungu, mbegu zangu hazina watoto.
The servant of God we had before us, my dear brother, came to give me one song that keep on singing, that me Mzungu, my seeds have no children.
Niliimba mwaka mzima na kitu,
I sang that for more than a year.
hakutoki kitu.
Nothing ever came up.
Nikasema acha ninyamaze.
I said, let me keep quiet.
Nikanyamaza.
I kept quiet.
Sauti kaja kanirudia, ikasema yule ni mtumishi wa Mungu na ni Mungu aliyemtuma kuzungumza ile nyimbo kufundisha.
The voice returned to me. He says, that's the servant of God. And it's God who sent him to teach you that song.
Nikarudia nyimbo yangu, ndugu zangu,
I repeated my song, my brother.
kumbe ndio narudia la mtumishi wa Mungu lile aliyonitabiria.
And yet that way I was returning the servant of God's word, the way he had prophesied to me.
Niliimba zangu mpaka leo na watoto 8.
I sang, my brethren. Now today I have 8 children.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusikiliza nabii, kuna kule kumsikia na kuna kule kumsikiliza.
Listening to the prophet. You have that hearing, and there's listening to him.
Hasa aliyetakasika, ndugu zangu, akiongozwa hili atafata, akiambiwa acha hili ataacha, akiambiwa nenda kule ataenda, akiambiwa rudi hapa atarudi, maana hata kwa na lake tena.
Not the one who's cleansed, my dear brethren. If he guided with this thing, he'll get it. If he's told to leave this, he'll leave it. If he's told to go there, he'll go. If he's told to return here, he'll return. Because he won't have anything of his own anymore.
Je, wewe bado na lako?
Now, do you still have your thing again?
Ndio sababu unasumbuka.
That's why you're suffering then.
Ulishindana na baba, ulishindana na mama yako.
You competed with your father. You competed with your mother.
Leo ndugu yangu, hata mbele za Mungu, yeye anayezungumza na Mungu naye anapozungumza, ndugu yangu, namsikia hapo hapo, kutoka hapo yanakutoka.
Now before God, you're doing the same thing. That one who will talk to God also. Whenever he talks, you hear him right there. When you leave the place, the things also get out of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukikubali, ndugu yangu, utajua Mungu hakunitia ubaya wala hakunitia machafu, alinitia ili kusudi niweze kutakasika.
But if you agree, my brother, you'll know that God never called me for anything bad. Neither did he call me for dirty things. He called me to be cleansed.
Tuzidi ndugu zangu, tuzidi kunyenyekea mbele za Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu huyu ni Mungu aliye hai.
Let's continue, my brethren. Let's continue to be humble before this God of the founder, because this is the living God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni Mungu aliye hai, na yeye ni Mungu ajibuye mtu, na yeye ni Mungu namba moja.
He is a living God. And it's a God that responds and answers somebody. And it's God number one.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni Mungu namba hii.
He is God number one.
Nabii tuko naye.
We have the prophet.
Wewe unamsubiri mwingine au unamtazamia mwingine?
Are you waiting for another one? Are you expecting another one?
Yeye yupo, na yeye anapewa kuzungumza, anapewa kunena, anapewa kuzungumza
He is here. And is given to talk. It's given to speak. It's given to talk.
vile tulivyofungika na vile tutakavyofunguka.
How we were bound and how we shall be released.
Yeye amepewa na maneno hayo yote.
He's given all those words.
Tutafanyaje ili kusudi tufunguliwe?
What do we do to be released then?
Yeye anatupa, anatuonyesha, shika njia hii, acha hili, fanya hili, nenda pale, fanya vile, na unakuta unafunguliwa.
He gives us. He shows us. Follow this way. Live this thing. Do this. Go there. Do that thing. And you find yourself being set free.
Haleluya! Ndio posa tumeletwa hapa, sababu tuwashuhuda kwa Mungu wake ambaye ametufungua.
Hallelujah. That's why we were brought here. Because we are witnesses to his God who has set us free.
Amen.
Amen.
Msome tena ndugu yangu.
Read for us again, my brother.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
For God hath not called us unto uncleanliness, but unto holiness.
Mungu anakuona ndugu yangu, bidii yako iliyoko nayo, kwa ajili una bidii ya kumtafuta Mungu, Mungu naye anakutafuta wewe.
God is seeing you, my brother. The diligence you have. Because you're so diligent, seeking God. God is also seeking you.
Mungu naye ataonekana kwako.
God will be seen at your place.
Mungu atafanya kazi kwako.
God will work with you.
Utamwona Mungu akifanya kazi pahali popote pale ulipo.
You'll see God working at any place that may be.
Ikiwa mimi nilikuwa sina watoto au sipati watoto, nilizunguka kila pahali, kwa waganga wa kitaalamu, kwa waganga wa kienyeji, mpaka mganga mmoja akaniambia, wewe sasa mlete mkeo, mimi niende nikachimbe mzizi mmoja.
If I didn't have any children, or maybe I wasn't getting any children, I moved around to every place, to physicians, to doctors, until one physician told me, now bring your wife here, that I may go and dig a root. With just one root.
Haya, kutoka miti mingi mpaka mti mmoja, sasa mzizi mmoja.
From many trees to one tree now with one root.
Natafuta mtoto hivi.
I was looking for a child that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikampeleka mama watoto wa kwangu kwa mganga.
I took my wife to the physician.
Sijui ni bahati nzuri, sijui ni kwa bahati mbaya, tulipofika yule mganga amefiliwa.
I don't know whether it was good luck or maybe it was bad luck. When I went there, the physician had been bereaved.
Ndio tulipokuja tukaokoka.
And that's when we came for salvation.
Hapa tunikaja nikapewa nyimbo tu.
And here I was given a song only.
Leo watoto wako.
Today there are children with me.
Ndugu zangu, linatokea.
Whatever he talks, it will surely appear, my brethren.
Lolote linalosema linatoka au linatokea na kujiweka wazi.
Whatever he says will come true. Or it will be surely manifest to everybody.
Akisema utapona, akisema amini uzima, akisema amini baraka, wewe kadri vile unavyompokea, hiyo ndiyo imani utakayokuwa nayo, na utaona imani hiyo inafanya kazi.
When he says you'll be healed, if he says believe in good life, if he says believe in blessings, according to how you receive him, that's the faith you'll have. And you'll see that faith working.
Je, ndugu yangu mpendwa, nabii
Now, my beloved brother, the prophet
tuliyeinuliwa na Mungu,
was raised by God here for us.
Mungu ametupa.
God has given us.
Tumesaidika wengi, tumefunguka wengi, tumefunguliwa wengi, tuliokuwa na magonjwa mbalimbali, tuliokuwa masikini, leo wana magari, hata sio na magari.
So many of us have had so much relief. So many of us have been set free. So many of us have released who had different diseases, who were poor. Today we have motor vehicles who don't have any motor vehicles.
Wale ambao walikuwa hawana magari leo wana magari.
Those who didn't have any motor vehicles before, they have motor vehicles today.
Wale walikuwa hawana manyumba leo wana manyumba, kwa ajili ya maongozi kuyapata kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Those without houses before have houses today. Because of the leadership we've had from the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi na hakika mkutano huu, vile Mungu alivyokuwezesha kufika hapa, kuna mema yako.
I'm very sure that this crusade, the way God enabled you to be here, there are so many good things for you.
Lakini ndugu yangu, uwe kusikiliza makini, uwe mtu wa kusikiliza makini, utarudi na ule wema unaotaka.
But my brother, you should be very attentive in your listening. Be one who listens very attentively. You'll go back with the goodness you want.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sikiliza yeye aliyetumwa na Mungu, yeye aliyechaguliwa na Mungu, na Mungu alifanya kazi kwa sababu umemsikiliza yeye.
But listen, he who was sent by God, who was chosen by God, and God will work because of listening to him.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu hapa nawasihi
Therefore, my brethren, I beseech you this evening, God never called us for that.
jioni ya leo, Mungu hakutuitia uchafu, alituita kwa sababu ya utakaso.
He called us for holiness.
Pasaka hii ni Pasaka ya kutakasika.
This Easter, as Easter to be cleansed,
Wewe mwenyewe useme au wewe mwenyewe ugeuke useme, kuanzia sasa nataka niwe tofauti.
you should say that, or maybe you change and you say, from now, I want to be different.
Kama ulikuwa mchafu au unaleta huo uchafu, unatengeneza njia zako, usionekane tena huko katika uchafu huo, usipatikane tena huko,
If you are dirty, you brought that dirt here, you made your way. You should not be seen in that dirt anymore. You should not be found there anymore.
ili upendeze Mungu, ili utimize mwito wa Mungu.
For you to please God, for you to fulfill the call of God, it's your own decision
Ni uamuzi wako wewe mwenyewe ukubali kutakasika.
to agree to be cleansed.
Je, ndugu yangu mpendwa, nafasi nzuri Mungu aliyokupa, nafasi nzuri sana.
Now, my beloved brother, good chance that God gave you, very good chance indeed.
Mimi ningekuomba ndugu yangu, mkutano huu
And I ask you in this crusade, my brother,
tumie kwa ajili ya faida yako.
use it for your own benefit.
Sikae kwa sababu pengine umeokoka kitambo, au pengine umeona tayari miujiza kitambo, sasa ujione kama huna mahitaji tena.
Don't be here because you were saved so long time ago, or maybe you saw so many miracles before. Now you find yourself not in need again.
Pewa kuwa na mahitaji.
Better be given to have the needs and desires.
Matendo mlango wa 3 fungu la 22 hadi 23.
Book of Acts chapter 3, verse 22 up to 23.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
For Moses truly said unto the fathers, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren like unto me. Him shall ye hear in all things whatsoever he shall say unto you. And it shall come to pass that every soul which will not hear that prophet shall be destroyed from among the people.
Haleluya! Kwa hivyo nabii tuko naye.
Hallelujah. Therefore we have the prophet.
Kwa hivyo nabii tuko naye.
Therefore we have the prophet.
Mungu ametuchagulia, Mungu ametuinulia nabii tuko naye ndugu zangu.
God has chosen for us. God has raised from us the prophet. We have the prophet here, my brethren.
Letu sisi ni kule kumsikiliza nabii huyo.
What we need to do is just to listen to that prophet.
Kwa kila neno atakalonena nasi tupewe kumsikiliza.
And everything he speaks to us, be given to listen to him.
Lakini kama hutamsikiliza,
But if you won't listen to him,
sasa hiyo ndio hasara.
then that's the loss.
Ndio wengi wamefilisika,
That's why many went bankrupt.
ndio wengi hawana kufanikiwa,
That's why many have no prosperity.
Ndio wengi wamekosa nabii, watoto wamewakataa wazazi wao, watoto hawasaidii wazazi wao.
That's why many don't have a prophet. The children have rejected their parents. The children don't obey their parents.
Sasa utatengwa hata na watu wako.
They will be excommunicated from your own people.
Umetengwa na mumeo, umetengwa na mkeo, hata uko pamoja naye lakini mmetengana.
You are separated from your husband, separated from your wife. Even though you're together, but you've separated each other.
Mko pamoja kweli, lakini mule ndani mmetengana.
God is together, all right? But inside, you're separate.
Kwa sababu ulikuja siku moja pengine, au ulisikia ujumbe kama huu ukasema Mungu anaweza kutumia kila mtu.
Because maybe one day you came here and you had such a message maybe, and you said God can use everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini likusudi ndugu yangu, utakapomsikiliza nabii huyu
But the purpose, my dear brethren, whenever you listen to that prophet
kwa kila neno atakalolisema,
and everything that he say,
utakuwa mtu wa kufanikiwa.
you'll be one of prosperity.
Lakini yule asiyemsikiliza nabii yule ataangamizwa.
But then whoever won't listen to that prophet, he'll be destroyed.
Unaweza kuona ndugu yangu hata uzima wako huoni.
You can find that you don't have good life.
Umejaribu kutafuta uzima wako hata na pesa zako lakini hupati.
You try to use the money to get some life, but you don't get it.
Unaangalia ni kwa nini umefilisika na hujui ni kwa nini umefilisika.
You look at why you are bankrupt, and you don't know why you become bankrupt.
Maana ulifika pahali ukawacha la nabii.
Because you came to a place of living in the word of the prophet.
Si manabii,
Not prophets.
nabii.
Only one prophet.
Si manabii, nabii.
Not prophets. Only one prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kila atakayemsikiliza yeye, neno kusikiliza, neno kule kumsikiliza.
Hallelujah. Whoever listens to him, the word is listening. The word is just listening to him.
Kama ataka mtoto utapata, kama ataka kazi utapata, kama ataka pesa utapata, maana umemsikiliza nabii huyo.
If you're not a child, you'll get it. If you're not a job, you'll get it. If you want money, you'll get it. Because you've listened to that prophet.
Lakini usipomsikiliza,
But if you don't listen to him,
haleluya, nabii ni mmoja
hallelujah. There's only one prophet,
na mchungaji wa kondoo naye huwa ni mmoja.
and the shepherd of the sheep is only one.
Lakini ukiwa na wachungaji wengi, sasa utajulikana wa nani?
But there are so many shepherds. Then whose will you be known to be?
Haleluya. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu ametuinulia nabii Afrika yetu.
Hallelujah. Then, my dear brethren, God has raised for us a prophet in Africa here.
Amen.
Amen.
Anayozungumza yanatukia.
Whatever he says comes actually to pass.
Siku moja ndugu zangu, kuna mwana alikuwa mdogo, akawa amejiweka tembe kwenye sikio.
One day, my brethren, the child was so small. He had put a seed in his ear.
Tukajaribu kuitoa ikashindikana kabisa.
We tried to remove the seed, it was impossible.
Tukajaribu kila njia.
We tried every way.
Tukaambiwa ukimpeleka kipigwa bomba hospitalini ataharibika masikio yote.
We were told if we take him to the hospital, his ears will be destroyed.
Siku moja nikaamka asubuhi, kaenda kwa mama yetu mwanzilishi pale.
One day I woke up in the morning, I went to our founder mother there.
Alinena neno moja tu.
She said only one word.
Aliniuliza, je, mwana ana amani?
She asked me, has the child any peace?
Nikamwambia mwana ana amani.
I said, the child is in peace.
Akasema hiyo amani ni Mungu tayari.
She said, that peace is God already.
Siku hiyo hiyo aliporudi, usiku wake mtoto alipoa usingizi mzito.
That very same day when we returned, at night the child had very heavy sleep.
Na alipolala huyu mtoto, lile sikio ambalo alikuwa ametia ile tembe ile, akawa ameliweka upande wa juu.
And when the child slept, that ear in which the seed was, he had put it on the upper side.
Kulitukia muujiza pale.
A miracle was performed there.
Lile sikio limeanza kujaa maji kama povu hivi.
That ear was filled with water, something like a foam.
Ilipofika saa 12 asubuhi, ile tembe imetoka pale, kaanguka chini.
At about 6 o'clock in the morning, the seed had come out. Hallelujah. Out of the child.
Wewe ndugu yangu unachelewa kwa sababu ya kukosa kusikiliza nabii, au yale ya nabii unafaa kuyachagua.
Oh, my brother, delay because of not listening to the prophet. Or maybe you choose whatever the prophet says.
Una yale ambayo unaweza kuyapokea na una yale ambayo unaweza kuyaacha, na una yale ambayo unaweza kusikiliza na una yale ambayo unaweza kuyasikia na kuyaacha.
That those things that you can receive, and the certain things you can do away with. And of those you can listen to, and then of those things you can hear and leave them.
Lakini utakampokea nabii,
But if you receive a prophet,
kile unachokihitaji Mungu atakupa.
God will give you everything you need.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ndugu yangu mpendwa, kuna nabii ndani yako moyoni mwako?
Now, my beloved brother, do you have a prophet in your heart?
Mbona usumbuke?
Then why are you suffering?
Mbona uteseke?
Why are you being persecuted?
Mbona uugue?
Why are you mourning?
Huna raha, huna furaha, ndoa yako imeharibika, maana umefanya kutengwa kwa sababu huna nabii.
You are not happy. You don't have any joy. Everything of yours is spoiled. Marriage is spoiled. Because you are separated. Because you don't have a prophet.
Lakini kama utakubali kumsikiliza nabii, ndoa yako inafungwa leo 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 leo.
But if you agree to listen to the prophet today, your marriage will be solemnized right today.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni kule ukubali tu, maana yeye yupo na tuko naye.
You have just to agree. Because he's there. And we have him.
Lakini usipomsikiliza,
But if you don't listen to him, That's the danger now.
Hatari ndio hiyo sasa. Kila atakayemsikiliza nabii huyo kwa yote atakayoyanena, si moja liache, lingine ulipokee, lingine unalaamini, lingine huliamini, lingine ulipokea, lingine hulipokei.
Oh, we listen to that prophet. In all things that he'll say, not leave one and don't receive the other one. Maybe one will believe, but you don't believe the other one. You receive one, but you won't receive the other.
Kwa kila neno atakalonena.
For everything that he speaks.
Amen.
Amen.
Kwa kila neno atakalonena nabii huyo.
For every word which the prophet will speak out.
Leo unaweza kuona umetengwa na watu wako,
Today you can find yourself separated from your people.
familia yako haina amani na wewe mwenyewe,
Your family has no peace with you.
umewekwa mbalimbali na wenzako, hupendi hata kukaa na wenzako.
You've been kept very far from others. You don't want to stay even with their colleagues.
Unaweza kujikuta hata wewe mwenyewe utakapoona pengine wenzako wanazungumza, wewe ukienda pale katika kikao kile, watu wanainuka wananyanyuka pale na kuondoka mmoja mmoja, ubaki wewe peke yako,
You can find yourself, maybe others are discussing. But when you go into that sitting, people stand up and go away from you, and you remain alone right there because you're separated.
sababu ulitengwa.
Pray for us, brother.
Tusomee ndugu yangu. Je, ni wewe uliyetengwa ndugu yangu?
Is it you who was separated, my brother?
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
For Moses truly said unto the fathers, a prophet shall the Lord your God raise up unto you for your brethren. Sorry. For Moses truly said unto the fathers, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren, like unto me. Him shall ye hear in all things whatsoever he shall say unto you. And it shall come to pass that every soul which will not hear that prophet shall be destroyed from among the people.
Na hili neno ndugu zangu ndio neno ambalo ni msingi ulio imara.
And this thing, my brethren, is actually a very firm foundation.
Maana bila kuwa na kiongozi
Because without having a leader,
unajiongoza mwenyewe.
you lead yourself.
Tumejiongoza wenyewe ndugu zangu kutoka zamani.
We led ourselves, my brethren, from long time ago.
Tumejaribu njia zetu kutoka zamani.
We tried our ways from long time back.
Lakini kwa vile tumeshindwa, tumsikilize aliye mbele yetu.
But just because we are defeated, let's now listen to that one who is ahead of us.
Tumsikilize aliye mbele yetu.
Let's listen to that one who's in front of us.
Yeye ndiye atakayetufungua, yeye ndiye atakayetutabiria, yeye ndiye atakayekutueleza ndoto zetu.
He's the one who will set us free. He's the one who will prophesy to us. He'll translate all our dreams.
Yeye ndiye ambaye anatafasiria ile ndoto.
He's the one who will translate all these dreams.
Yeye anatueleza mapema kabla wakati, hata kama ni ubaya ukupate, atapewa kutangulizwa na Mungu kuzungumza maneno ili wewe uwe na ulinzi, hata yale mabaya yasikupate.
He will see everything very early. If it's a bad thing come upon, God will make him talk so that may have protection, that the evil things will not come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ndugu yangu mpendwa,
Then, my beloved brother,
mimi nakuomba jioni ya leo
I ask you this evening,
kuwa na nabii.
have a prophet.
Neno hili si la kupitia ndugu zangu.
This thing is not to pass by, my brethren.
Hili neno ni muhimu.
This is a very important thing.
Na hili neno ndugu zangu, bila kusikiliza, bila kusikiliza, jambo la kwanza ulinzi utakuwa hakuna, au jambo la kwanza usalama utakuwa hakuna, maana hukusikiliza nabii.
And this thing, my brethren, without listening, without listening, the very first thing, no, you have no protection. Or maybe you won't have any safety. Because if you don't listen to the prophet, but whenever you listen to this prophet,
Lakini utakapomsikiliza nabii huyu kwa kila neno atakalolisema,
in everything he'll say,
au unapewa kusikiliza hili, hili unakataa, siku nyingine unampokea, siku nyingine unaruka lile, ni sawa.
you're given to listen to this thing, but you refuse this other thing. Maybe you receive this thing. Another thing, you skip that thing. It's all right.
Yeye hajui kwamba husikilizi yote.
He doesn't know that you don't listen to everything from him.
Lakini ndugu yangu, mimi nakuomba ukisikiliza kwa kila neno,
But all the same, my brother, I ask you, if you listen to him in everything,
vile unapewa kusikiliza, vile unavyopewa kusikiliza, vile unavyopewa kumpokea, hivyo umekuja na shida na umekuja mbele za nabii, na sio kusema hayuko, yupo mpaka saa hizi yuko mbele zetu, lakini pewa kumsikiliza.
the way you're given to listen, the way you're given to listen, the way you're given to receive him. Now you have come with a problem. And you've come before a prophet. It's not saying that's not there. He's right here. Even at this moment, he's ahead of us, in front of us. But you should be given to listen to him.
Magonjwa uliyoko nayo, pressure si kitu, magonjwa ya sukari si kitu.
All the diseases you have, pressure is nothing. All the diabetes you have is nothing.
Mimi nilikuja hapa sili nyama mafuta,
I came here without eating any fat meat.
leo nakula nyama ya mafuta.
Today I ate very fat meat.
Nilikuja na kifafa, ilikuwa sili nyama ya kichwa, leo ninakula hata nyama ya kichwa.
I was not eating any flesh of the head. Today I can eat even the flesh of the head.
Nilikuja hapa hata sukari yenyewe nilikuwa kujaribu kutia tu,
I came here without using much sugar.
leo nakunywa sukari vile nitakavyo mwenyewe.
Today I drink much sugar as I like.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumsikilize ndugu zangu nabii tuliyompewa.
Let's listen to the prophet we were given, my brethren.
Amen.
Amen.
Tuko naye.
We have him.
Tuko naye.
He's here with us.
Tuko naye.
We have him.
Haleluya. Na yuko hapa hapa.
Hallelujah. He's right here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nawasihi
Therefore, my beloved brethren, I beseech you,
ikiwa utakuwa kumsikiliza yeye,
if you'll be given to listen to him,
usiache kutoa zaka kamili.
don't stop giving full tithe.
Unamsikiliza, unatimiza.
That way you listen to him. You fulfill it.
Usiwache kutoa shukurani, unamsikiliza, unatimiza.
Don't stop giving thanksgiving. You listen to him. You fulfill it.
Tumekusanyika hivi, kuna kusanyiko hivi, mioyo yetu yote imekusanyika pamoja.
We have gathered like this. We have this gathering. All our hearts have been gathered together.
Haya sasa, wewe nao utakusanya nini?
Now then, and now what will you do in here?
Utakusaidia kusanyiko hili.
In this, how will you help this gathering?
Unasema mimi nami nina kiwango fulani cha kusaidia kusanyiko hili.
You say, I also have something to help this gathering.
Wewe nao unajikusanya katika kusanyiko hili, utakuwa hukujitenga, utakuwa hukujitenga.
And then you put yourself together in the gathering. You won't have separated yourself. You will not have separated yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa mtu ambaye ndugu yangu unasema nabii wetu ana mzigo mzito kwa ajili ya wageni, mimi nami nitakuwa msaada wake katika kusanyiko hili, mimi nami naenda kukusanya changu.
You'll be one, my brother, who will say, our prophet has a heavy burden for the guests. I'll be his help in this gathering. I'm going to gather something of my own.
Haleluya.
Hallelujah.
Unasema mimi nami nitakusanya kwa ajili ya kusanyiko hili.
You say, I'll gather also for this gathering.
Amen.
Amen.
Nabii tuko naye.
We have the prophet.
Una mateso gani?
What problems do you have?
Una shida gani?
What problem do you have?
Una usumbufu gani?
What type of sufferings do you have?
Una tatizo gani?
What complication do you have?
Nabii tuko naye.
We have the prophet.
Siku moja nilikuja kwa mtumishi wa Mungu missionary, kamwambia na wenzangu ambao waliosoma, na mimi sikusoma vile,
One day, I came to someone of God missionary. I told my educated colleagues, but I didn't go to such much schooling.
na hawa wenzangu wanang'ang'ania cheo, na mimi sijui hata nifanye nini.
But my colleagues are struggling for a rank, and I don't even know what to do.
Yeye akaniambia neno moja, mtumishi wangu atakuwa kichwa hata kwa mkia.
He told me only one thing. My servant will be the head, he'll never be a tail.
Nikapewa kwa hilo neno, nikawa nikipokea mshahara wangu, ninapita kwetu, ninakuja mpaka hapa Mariakani, natoa fungu langu la 10, napeleka pahali popote pale ninaposikia kufanya.
I was given to go after that one. When I received my salary, I pass my home, I come to Mariakani, I give my tenth of my tithe, and I do everything that I feel like doing.
Baada kwa wale watu ambao walikuwa kwa wa kisomo, ama wale ambao walikuwa na certificate yao, dakika za mwisho ndugu zangu, akaambiwa mwongofu ndio wa kwanza,
Are those people who are educated, who had their own certificates, in the last minutes, my dear brethren, it was told that the saved one is the first.
na mimi sina certificate yoyote.
And I don't have any certificate.
Nilishika neno moja tu, mtumishi wangu atakuwa kichwa hata kwa mkia.
I just had one word. My servant will be a head. He won't be a tail.
Haya, wewe umesoma hata kazi huna, umesomea kazi nayo hupati.
Now you're so educated, but don't have a job. And you study for the job, you haven't got it.
Hebu ndugu yangu leo nyenyekea.
Now better humble yourself today, my brother.
Mimi nakuhakikishia ulipo sasa ni pahali pa kukufungua wewe kabisa.
I'm assuring that where you are right now is a place to set you free and completely free.
Na je, unaamini kwamba unaweza kufunguliwa kabisa?
Now, do you believe that you can be set free completely?
Amen.
Amen.
Je, unaamini kwamba unaweza kufunguliwa?
Now, do you believe that you can be set free?
Maana imani uliyoko nayo ndiyo itakayofanya kazi.
Because the faith you have is the thing that will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu hapa nawasihi, bahati yetu sisi ni nzuri
Therefore, my beloved brethren, we are very fortunate indeed to get a prophet among us.
kupata nabii kwetu. Afrika hii tuko na nabii anayetutabiria yatakayokuja, yaliyoko, yeye anatutabiria na yanatukia kweli kweli.
In this Africa, we have a prophet who prophesies to us whatever will come, whichever there is, he prophesies to us, and they actually happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitabiria uzazi, ndugu zangu, uzazi nilipata vizuri sana,
He prophesied about giving birth to me, and I did that exactly very well.
mpaka mama watoto akasema, sasa wewe ile nyimbo uliopewa wewe nyamaza kimya, hao watoto wanane wanatosha.
Until my wife said, now don't sing anymore that song you're giving. These 8 children are quite sufficient, quite enough.
Nikapewa kunyamaza bwana, au kupatikana mtoto mwingine mpaka leo.
I was given to keep quiet now. No other child came out up to today.
Kwa hivyo ndugu zangu hapa na wasi jioni ya leo,
Therefore, I beseech you, my beloved brethren, this evening,
neno la nabii hili neno ndugu zangu si la kupitia, na si kila mmoja ni nabii.
the word of a prophet. This is not a thing to pass by, my brethren. It's not everybody to be a prophet.
Mungu anainua mtu, si watu, mtu.
God will raise somebody. Not many people, only one man.
Kuona watu.
You seeing people?
Tusomee tena ndugu yangu, wewe sikiliza Biblia inavyosema.
Refresh, brother. Just listen to what the Bible says.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
For Moses truly said unto the fathers, A prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren, like unto me. Him shall ye hear in all things whatsoever he shall say unto you. And it shall come to pass that every soul which will not hear that prophet shall be destroyed from among the people.
Lolote analozungumza hatuongezi kitu wala hatupunguzi kitu.
Whatever he says, you don't add anything. Neither will you reduce anything.
Lolote analozungumza ndugu zangu, hatuongezi, hatupunguzi.
Whatever he says, my brethren, we don't add anything. We don't reduce.
Sikiliza, lisikilize, lipokee, lipokee.
Just listen. Listen to that word. Receive it. Receive it.
Kule kupokea kwako ndio napokea wema wako, ndio napokea baraka zako, ndio napokea uzima wako utakapomsikiliza nabii huyu.
By your receiving, that's when you receive your goodness. That's when you receive your blessing. That's when you receive your life. Whenever you listen to the prophet.
Kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi jioni ya leo,
Therefore, I beseech my dear brethren this evening,
nimetangulia na kusema mwito wako uliitwa vipi, au Mungu alikuita kivipi?
I preceded saying, how was your call? Or how did God call you?
Ukajua kwamba mwito wako Mungu alikuitia utakaso, lakini utakaso utakuja bila kufundishwa.
You knew that your call, God called you for holiness. But will you get the holiness without being taught?
Utapata nabii atakukufundisha, atakuongoza, atakuhubiri na kumsikiliza nabii yule.
You'll get a prophet who will teach you, will guide you, will preach to you. And you listen to him, that prophet.
Utakaso ndugu zangu unakuja kamilifu.
And then the sanctification will come to you fully.
Lakini ndugu zangu, bila kuwa na huyo nabii, ndio poso unaona unafilisika, ndio poso unaona mambo yako ni magumu, ndio unaona njia zako zimekuwa ni ngumu sana, unaona matatizo uliyoko nayo, nyumba yako haina amani, maisha yako hata wewe mwenyewe unasikia, mimi kama ningelikufa leo, kama mimi pale nilipokuwa nimefikia, nilipata shida mpaka nikasema kama ningelikufa nitapumzika.
But then without having that prophet, my brethren, that's why I find yourself become bankrupt. That's why I find your things being very hard. That's why I find your ways being so difficult. You find the problems you have. Your house has no peace. You feel in your life that if you were today, as the far had reached, I said, if I could die right now, I would get rest.
Lakini Mungu wa mwanzilishi ndugu zangu akaja akanipata wakati nimefikia pahali kama hapo.
But then the God of the founder of my brethren came and found me when I had reached that point.
Leo kutoka mwaka 79 naona miaka inasonga tu mpaka leo.
Today, from 1979, I see years going on, and I feel like living, and I feel like staying.
Najisikia kuishi, najisikia kukaa, najisikia kufurahia.
I feel like being pleased.
Haleluya.
Hallelujah!
Haya, wewe unatamani hata kwenda kujinyonga, wewe unatamani hata kwenda kunywa sumu.
But then you covet to go and strangle yourself. You want to go and drink poison? No, no.
Huo wema unaotaka.
The goodness you want.
Nilimwambia dada mmoja pahali pamoja, pahali fulani,
I told one sister at a certain place.
alisema mimi nimesomesha watoto wangu na wote wana kazi lakini hawanisaidii.
She said, I educated my children, and all of them have jobs, but they don't help me.
Nikamshuhudia neno hili hili kwamba mtu atatengwa na watu wake.
I testified to her about this one, that one will be separated from his people.
Akasema mimi hata najisikia tu kujiua.
She said, I just feel like killing myself.
Kamwambia mama, usijinyonge.
I said, Mama, don't strangle yourself.
Wewe lako ni kutengeneza njia zako.
You have just to amend your ways.
Kama ulikuwa mwana usiyemsikiliza baba yako, mwana usiyempokea baba yako.
If your child will never listen to your father, or a child will never receive your father, she said, now keep quiet, I want to tell you.
Akasema kwanza nyamaza nikwambie, kama kuna mtoto alisumbua mzazi, mimi ndio wa kwanza.
If there was any child that disturbed a parent, I'm the first one.
Nikamwambia kama vile ulivyosema ndivyo moyo wako ulivyo, ndio kweli.
I said, if what you said is right in your heart and that's the truth,
Utasamehewa, utafunguliwa.
they will be forgiven, you'll be set free.
Ndugu zangu, ile mama
My brethren, that lady,
hata kumaliza siku nyingi akanunuliwa gari na mtoto wake.
she didn't finish many days. A car was bought for her by her child.
Akachukuliwa kwanza akatoa nyumbani, akanunuliwa gari na mtoto wake.
And she was put in another house and a car was bought for her by her child.
Mara akaja akapewa gari nyingine tena.
Then she was given another car.
Huyo mama alitunzwa vizuri sana.
And that mother was taken care of very well indeed.
Nikamuuliza mama, si ni wewe uliyekuwa unataka kujiua?
I told her, Mama, you just wanted to strangle yourself.
Leo unahesabu gari hata tatu, na hizi gari unasema ni zako.
Today you're counting, you have 3 cars. And you say these cars are yours.
Si kama ungelikufa ungeona wapi haya?
What if you died? Where would you see all these things?
Mama analia machozi,
The lady started shedding tears.
machozi ya furaha.
Tears of joy.
Haleluya! Wewe nao usijitakie kujiua ndugu yangu,
Hallelujah. Now, don't want to kill yourself, my dear brother.
usijitakie kujiua.
Don't wish like killing yourself.
Nafasi uliyoko nayo ni nzuri sana.
The opportunity you have is very nice indeed.
Gharama yako ni kupewa kumsikiliza nabii tuliyoko naye.
The only cost to bear is just to listen to the prophet we have.
Haleluya! Nawe utapona shida uliyoko nayo, nawe utapona mashaka uliyoko nayo, nawe utapona matatizo uliyoko nayo, nawe utafunguliwa.
Hallelujah. I'll be healed of the problem you have. I'll be healed of all the calamities you have. I'll be healed of all the complications you have. And you'll be set free.
Kila ulichofungwa
And wherever you are bound, will be set free.
kitafunguliwa.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mimi ndugu zangu nilidharaulika sana.
Hallelujah. I was despised very much, my dear brethren.
Mpaka mwishowe baba mkwe mwenyewe akasema utakufa bila kuzaa na mtoto wangu.
Finally, my father, my in-law, said, you'll die without getting a child with my daughter.
Na ni mkwe aliyempatia mali ng'ombe 16 na kitu na mambo mengine juu.
And this is a father-in-law that gave dowry to 16 cattle and some other thing on top.
Lakini kwa Mungu wa mwanzilishi ndugu zangu, kile kilichotamkwa kumbe ni mwanadamu.
But to the God of the founder, my dear brethren, whatever was added, that was a human being.
Mungu wa mwanzilishi amenihurumia, sitakufa bila mtoto.
The God of the founder has sympathized with me. I won't die without a child.
Watoto wako mpaka kesho.
The child are there even tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisikia huzuni kubwa sana.
I felt very sorrowful indeed.
Nilisikitika sana.
I became very sad indeed.
Lakini Mungu wa mwanzilishi ndugu zangu alinifuta machozi yangu.
But God of the founder, my dear brethren, he rubbed off all my tears.
Amen.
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 Kwa hivyo wewe nawe mama au wewe ndugu yangu, usiwe na huzuni ya kupita kiasi.
Therefore, yourself, Mama, or maybe you, my brother, don't have exceeding sorrows.
Ulipofika ndipo si pa kubahatisha.
The far you go now, it is not guesswork here.
Umefika penyewe.
You've reached to the very place.
Haleluya. Kwa hivyo ndugu zangu hapa nawasihi, lengo kumsikiliza nabii.
Hallelujah. The idea is to listen to the prophet.
Utapata yote.
You'll get all things.
Kile utakalomsikiliza na kumpokea, hilo hilo ndio litafanya kazi.
Whichever you listen to and receive him, that is what will actually work.
Na kama utamsikiliza usimpokee, hilo halitafanya kazi kwako.
And if you listen to him but not receive him, that won't work with you.
Amen.
Amen.
Lakini ukimsikiliza na ukimpokea,
If you listen to him and receive him,
hata wewe mwenyewe utasema kwa hakika nimemwona Mungu mwenyewe.
you'll say, very surely, I've seen God, I've seen God himself.
Amen.
Amen.
Neno takaso,
The thing, sanctification.
neno takaso, neno muhimu sana.
This thing, sanctification, is a very important thing indeed.
Ukimpokea nabii utakuwa mtu wa kutunza yale nabii anayozungumza.
If you receive a prophet, you'll be taking care of what the prophet says.
Ukimpokea nabii, ukimsikiliza nabii huyo huyo na kule kumpokea yale yanayokushinda, utapewa kuyashinda.
If you receive the prophet. If you listen to the very same prophet, and then you receive him, whatever defeats you, you'll be given to overcome them.
Mimi nilikuja kujikuta nalala chini na najifunika gunia.
I found myself sleeping down, and I was covering myself with a sack.
Nimetafuta kazi, nimetafuta kazi.
I looked for a job. I looked for a job.
Siku moja mama watoto akaja kwa mtumishi wa Mungu missionary.
One day my wife came to the servant of God missionary,
Akaja akamwambia mume wangu hana kazi.
and she said to the missionary, my husband has no work.
Yeye akaulizwa na missionary, akamwambia hivi, kama mume hana kazi nani anayeteseka?
When missionary asked her, and he told her this, if the wife has no job, who is suffering now?
Akamwambia ni mimi mke ndio anayeteseka.
She said, it's me, the wife is suffering.
Na mume akiwa na kazi ni nani ambaye anastarehe?
And if the man has a job, who gets the luxuries?
Akasema ni mimi mke ndio nitakula vizuri, nitavaa vizuri.
She said, it's me, the wife will eat well and wear very well.
Akaambiwa shida ni yako wewe mwenyewe.
Then she was told the problem is yours.
Akaambiwa mama watoto, nikapata kazi mimi Pascal Mzungu.
The more wife was prayed for, and it's me who got the job, Pascal Muzungu.
Mama, unaweza kufunga mwenzako
Oh, Mama, you can bind your partner.
ili kusudi afunguliwe mwenzako.
Now, for your partner to be released,
Shughulika hata kwa ajili ya mumeo uliyoko naye, au shughulika hata kwa ajili ya mkeo uliyoko naye.
attend to the husband you have. Or maybe attend to the wife you have.
Ile shida aliyoko nayo iwe kama ni shida yako.
The problem she has should be your problem.
Usimwachie hivyo.
Don't just leave it to her like that.
Unakuwa pamoja naye, unakuwa pamoja naye.
You remain together with her. You remain together with him.
Shida yake ni shida yako,
His problem is your problem.
na utaona Mungu akifanya kazi pamoja na ninyi.
And you see God working with both of you.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mimi naachia hili neno.
Therefore, my beloved brethren, I leave you with this thing.
Hili ni muhimu, si neno la kupitia ndugu zangu.
Now, this thing is very important. It's nothing to pass by, my dear brethren.
Na manabii kama ninavyokuambia, si kila mtu nabii.
And as I told you, the prophets, not everybody is a prophet.
Ndio posa pale Misri Mungu alimshukia Musa peke yake.
And that's why in Egypt, God came upon Moses alone.
Sio kusema pengine hapa palikuwa hakuna watu ambao wana elimu sana, sio kusema pengine walikuwa hakuna watu wakubwa sana, sio kusema pengine walikuwa hakuna watu wenye uwezo sana.
Not saying that there were no educated people there. Not saying that there were no big people then. Not saying there were no powerful people then.
Walikuwa, lakini Mungu alimshikia Musa, mtu huyu.
They were there. But God came down upon Moses.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Na hayo yote sababu ya maombi ya mama wetu mwanzilishi,
Amen. And all those are through the prayers of the founder mother.
ndio Mungu akamuinua yeye na tuko naye.
That's why God raised him. And we have him.
Amen kabisa.
Amen. Indeed.
Hata ni heri furahi tu.
In fact, better be happy.
Amen.
Amen.
Uwe na furaha kuu, maana tuko naye mtumishi wa Mungu.
Have great joy because we have him, the servant of God.
Nilikuwa na dada ambaye ana kichaa.
I had a mad wife.
Kwa maombi yao ndugu zangu, mimi nashukuru Mungu sana mwanzilishi.
Through their prayers,
Dada wa kwangu anaweza kutoka nyumbani anaenda kusaga mahindi pahali.
my wife to get out of the house going to grind maize.
Akichafuka huko paka uende ukambebe.
And she'll fall down there until you go to carry her.
Hapa kaliki nyumbani.
You cannot stay in the house.
Leo ndugu zangu, kwa maombi ya watu wa Mungu hawa, mama kwangu ni mzima, tena ni mzima sana, hata wewe nao unamjua.
Today, my brother, through the prayers of these people of God, my wife is quite all right. And she's very much all right. And you know her also.
Hebu tuzidi kukaa hapa hapa.
Now let's continue staying right here.
Hapa kuna mema mengi.
There's so many good things here.
Hapa kuna mema mengi.
There's so many good things here.
Kuna mema mengi ndugu zangu.
There's so many good things, my dear brethren.
Na ni kwa ajili yetu sisi.
And just for our sake,
Naomba tusimame.
I ask you to stand up, please.
Mungu umetukumbusha Bwana, yeye Mungu ulioona upungufu tulioko nao Baba. Ndio posa Bwana umezungumza nasi jioni hii ya leo Bwana, na Baba watu wako Mungu amesikia watu wako Baba, na watu wako wako tayari kuja mbele zako Bwana kulia, ili kusudi Bwana ndani ya mioyo yao Mungu mkazidi kwa nabii marudufu Baba. Na hakika mwanangu, kwa sababu ulianza kazi kwao, waliona kazi yako ikifanyika kwao, ndio posa Bwana hata wamefurahia kuja mbele za mtumishi wako Bwana. Lakini kwa sababu Mungu pungufu tulioko nao, Mungu ndio posa umetupa neno hili Bwana, ili kusudi tukaweze Mungu kuwa na roho hiyo ya kupokea nabii na kumsikiliza nabii, kwa sababu ni wewe uliyemuinua kwa ajili yetu Bwana. Tazama kila mmoja wetu Baba yuko tayari kuja mbele zako kulilia Mungu wa mwanzilishi Bwana. Kampokee kilio chake Bwana, kampokee maombi yake Baba, kamsikilize Bwana atakapokuja mbele zako Bwana, atakapokulilia Mungu, kwa sababu ni wewe uliyeona Bwana upungufu tulioko nao. Ndugu zangu wapendwa, na wasi kwa jina la Bwana Yesu,
My dear brethren, I beseech you in the mighty name of the Lord Jesus.
wewe ndio unajijua
It's you who knows yourself.
Mungu alikuitia nini.
What did God call you for?
Kama Mungu alikuitia utakaso, na utakaso utaupata vipi bila kusikiliza nabii?
If God called you for holiness, and how do you get the holiness then? Without listening to the prophet.
Neno muhimu ndugu zangu, neno muhimu, kusikiliza nabii, kusikiliza nabii, na kila tunachokitaka kitakuwa pamoja nasi.
A very important thing, my brethren. Very important thing indeed. Listening to the prophet. Listening to the prophet. And whatever we want will be together with us.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, popote pale uliposimama, ukijisikia kwamba ukisimama maana huna nafasi ya kupiga magoti,
Therefore, my beloved brethren, wherever you're standing up, because there's no room to kneel down, you're standing up,
ni sawa kule kuomba.
it's all right to pray.
Lakini ukiona una nafasi nzuri ya kuweza kupiga magoti,
But then if you see of any room to kneel down, go down very slowly.
geuka pole pole, upige magoti ndugu zangu, tukamwombe Mungu wa mwanzilishi, na Mungu yuko tayari kukusikiliza wewe na kilio chako.
Let's kneel down, my dear brethren, and pray to the God of the founder, mother. And God is ready to listen to what you're saying to him.
Na tuombe sote ndugu zangu, na tuombe.
Let's pray, all of us.
Kila kazi njema uliyo Bwana, asante kwa neno lako hili ambalo Bwana wangu jioni hii, lengo na kusudi Bwana naweza kufahamu ni yapi yaliyo ambayo mle ndani ya Bwana Yesu mwana wa Mungu, uliye msaada wangu, uliye msaada wangu wa karibu wako, kumka Bwana kuzungumza ili nikaweze kufahamu ya katika wewe Mungu umemuinua mtumishi wako kumsikiliza. Badilishe, nibadilishe Bwana, badilishe Bwana, na jalie.
Mungu amekuona na Mungu amesikia kilio chako.
God has seen. God has heard your cry.
Kitu kikubwa ndugu zangu,
The greatest thing, my dear brethren,
kule kukubali.
is just to agree.
Kubali tu,
If you agree,
Mungu anakuona.
God is seeing you,
Na Mungu anakuona kwamba unahitaji.
and God is seeing that you need something.
Neno muhimu ni kule kukubali.
The important thing is for you to agree.
Kwa hivyo ukiwa na nabii na kumsikiliza,
Therefore, if you have a prophet and listen to him,
ujue hiyo ndio funguo ya mema yote
you should know that the key for all your good things in the whole of this world here, your life here,
ulimwenguni hapa, maisha yako hapa, na hata uzima wa milele
and even the everlasting life, you'll get it just because you have a prophet who is leading you.
utapata kwa sababu una nabii anayekuongoza. Hili neno la kutunza, lisimamie.
Now, this is a thing to take care of. Guard it.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimefikia hapo wakati huu.
Therefore, my dear brethren, the far I've reached at this time.
Mama, nimeshukuru kwa nafasi hii.
Thank you very much, Mama, for this opportunity.
Mungu akubariki sana.
May God bless you very much.
Mwanzilishi, mtumishi wa Mungu, namshukuru kwa nafasi hii.
Mama, Founder Mother, servant of God, so thankful for this opportunity.
Mungu akubariki sana.
May God bless you very much. Hallelujah.
Karibu.
Bwana asifiwe sana. Rudie pale Wathesalonike
Let's repeat that verse on Thessalonians.
kwanza
1 Thessalonians
mlango wa 4
chapter 4,
4-5.
1-5.
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
That every one of you should know how to possess his vessel in sanctification and honor, not in the lust of concupiscence, even as the Gentiles which know not God.
Ndio mkaambiwa kwamba
That's why we were told that
ni Pasaka hii.
this is Easter.
Wale Wayahudi walikuwa ni siku yao kutoka kila mahala
The Jews had their day from every place
ya kujitakasa.
to cleanse themselves.
Mbuzi ziliumia,
Goats were harmed,
wanyama wakaumia
animals were harmed
kwa damu ya wanyama,
for the blood of the animals, looking for holiness.
kutafuta utakatifu. Ndio Bwana Yesu akaja,
That's why the Lord Jesus came.
yeye peke yake akapumzisha wanyama wote duniani.
It was only him who gave rest to all the animals.
Tena damu yake
Now his blood,
Petro anasema ni ya thamani.
Peter says, is very precious.
Sasa huu mwili unawezwa na vitu viwili,
Now this body can only be subdued by only two things.
unawezwa na utakatifu
Can be subdued by holiness and honor.
na heshima. Ya tatu,
Second thing, third thing.
umeona mtu ameweza mwili wake huyu ana maneno hayo,
You see, one is able to control his body, he must have those things.
asiye na maneno hayo.
When without those things,
Hata hivi amekuja amekodesha rumu,
right now he's come, he's rented a room.
watu wamekuja kuabudu, yeye ana rumu na yeye na mkeo.
People have come to worship, but he has a room for him and his wife.
Mke huyu asipopumzishwa huyu,
What type of woman is this that you don't give rest to?
Musa ameanza huyu, hayasemwi na mtu mwingine huyu.
Say that Moses has started. There's nobody else.
Nini? Hii ni tamaa ina wewe
This is the last which you have,
kama mataifa.
like those Gentiles.
Yafanywa na mataifa, sio watu ambao wanaheshimu.
Those things are done by Gentiles, not those people of God.
Kwani mmejaa hapa hapa, mna rumurumu zenu tayari, mimi najua.
But there's so many of you right now who have rooms already. I know that. What?
Ni mwili, ni msumari.
Is it a body or is it a nail?
Hata msumari ufanya hivi ukaangalia kando.
Even the nail can bend and face some other side.
Wako ni mwili gani usio?
What type of body is this of yours?
Hata part time hauna, ni full time.
It's always on full time, not part time at all.
Mchungaji Musa Idi.
This is Pastor Moses Idi.
Na wewe uliolewa, siulize wadada wanalala wapi?
And you who are married, when did you ask where do the sisters sleep?
Wanaenda msufini, wadada kuongoza wenzao huko wako hapa.
They go to Msufini. We have ladies to guide others to go there, right from here.
Wewe na mumeo tena ndugu, tutakwenda wapi?
But you go with your husband. Where do we go, brother?
Unatushangaza na huyu ni mtu wa wapi naye?
You're amazing us. What type of person is this?
Unatudanganya ati ni upendo huu.
You're deceiving us. This is love.
Muongo.
This is all lies.
Muongo kabisa.
You're a complete liar.
Umutu wa mwilini.
You are you're very carnal now, one of the flesh.
Umeshindwa na mwili.
You've been defeated by the body.
Hata sisi hapa tuna nyumba zetu nzuri zenyewe.
We have our houses here. Very good ones, in fact.
Kwa mkutano kama huu
But in a crusade like this one,
tuliambiwa na missionary tufunge kamba.
we're told by missionary to tie with ropes.
Mkusikia ndugu zangu nyinyi.
But didn't you hear, my dear brethren? You did.
Simameni mliosikia.
Fine. Stand up if you heard that.
Tufunge kamba.
That we should tie with ropes.
Kama huna njoo nitakupa mimi kuja.
If you don't have a rope, come, I give you one.
Ona mama amefurahi. Pasaka iwe ya pekee yake ya utakaso.
Let this be a very special Easter for cleanliness or clean sanctification.
Panataka vitu vichafu vichafu hapa.
We don't want dirty things around here.
Yeah?
Yep.
Maana wewe ni uchafu.
Well, that is that.
Mtu umefua nguo zako, umepiga pasi, umeweka kwa masanduku, unabeba na vingine vya kutengeza mwili.
One was washing clothes, press them, you put them in a suitcase. You carry with some other things to prepare the body.
Forget.
Forget that.
Sema bye bye Pasaka hii.
Say goodbye to Easter.
Na hiyo ni kuendelea.
And we shall go on like that.
Kama mume kweli ningoje shambani huko.
If you are really a husband, wait for her at the farm there.
Kama mume kweli na mke kweli huko kwenu huko.
If you are actually a man or maybe a woman, back in your home.
Tusomee tena.
Pray for us again, brother.
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
And that every one of you should know how to possess his vessel in sanctification and honor, not in the lust of concupiscence, even as the Gentiles, which know not God. Separated, haven't you?
Chunga hiyo.
Be careful.
Utatengwa na watu wako.
You'll be separated from your people.
Tengwe na mke huyu, tengwe na mume huyu, usiwe mume tena.
You'll be separated from your wife. Separated from your husband. You'll become a man no more.
Na we dada, hiyo njaa ya mume kutoka kabisa.
And as a sister, that hunger for the man should get out of you completely.
Uwe mtu tu hutaki kusumbuliwa.
You become somebody who doesn't want to be disturbed.
Ulitengwa na mumeo, asiwe mume tena.
You are separated from your husband. There should not be a man to you anymore.
Maana usikize manabii.
Because don't listen to the prophets.
Hii ni siku ya kusikiza manabii.
It's a day to listen to the prophets.
Heshima na utakatifu.
Honor and sanctification.
Huu mwili kuuweza hata usiende mahala huu,
Possessing this body not to go to another place.
kuweza we mwenyewe, si kuwezeshwa, uweze we mwenyewe mwili wako kwa utakatifu na heshima.
That we can manage it yourself. Not to be made to manage it. You manage it yourself, this body of yours, in sanctification and honor.
Kwa hivyo hiyo ndiyo habari njema jioni ya leo juu yenu.
Therefore, that's the good news to you this evening.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo tusimame.
Therefore, let us stand up.
Baba, ninakushukuru, ni asante Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu Bwana umenena nasi jioni ya leo ukimtumia mtumishi wako, kwa sababu umeona ni vyema Bwana kulipokea neno hili la uzima. Mungu Baba, ninakushukuru, nina hakika Bwana umejalia kila mmoja kulisikia hilo neno la uzima jioni ya leo. Baba, naamini utatia nguvu watu wako Baba kuendelea kulipokea hilo neno la uzima ambalo umelificha ndani ya mtumishi wako. Ee Mungu Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Nina hakika Baba, ninakuomba jioni ya leo kila mmoja atakayetoka mahala hapa, nina hakika Bwana utakuwa na kila mmoja na utawalinda watu wako popote wanapoenda. Ni asante Mungu Baba kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Oh, asante Bwana Yesu.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Katika utakatifu na heshima.